Ilikuwa ni vigumu sana kuamini kwamba kiongozi wetu hayuko nasi katika maisha haya, na bila shaka hizi ndizo zilikuwa tafakuri za Watanzania walio wengi. Kwangu mimi binafsi ilikuwa ni siku ya mshtuko na tafakuri juu ya dhamana kubwa inayotwishwa mabegani kwangu bila kujiandaa kuibeba, dhamana ya kuliongoza taifa letu la Tanzania. Naomba nikiri hapa kwamba swali kubwa kwangu lilikuwa hivi, naanzia wapi? Baada ya muda kupita, nikajisemesha moyoni mwangu kwamba nitaanzia pale kaka yangu alipoishia. Mzee Magufuli alisisitiza nidhamu na uadilifu katika utumishi wa umma, alipinga rushwa na ubadhirifu wa mali za umma na kusisitiza uchapakazi, uzalendo kwa taifa letu. Kwa ujumla, Mzee Magufuli alikuwa akitamani kuiona Tanzania iliyojikomboa na kujitegemea kiuchumi. Nikasema na mimi nitaliongoza taifa katika mwelekeo huo huo. Na katika hili mtakumbuka katika hotuba yangu ya mwanzo kabisa baada ya kuapishwa, nilisisitiza kwamba nitayaendeleza mema yote aliyotuachia hayati Magufuli na kuleta mema mengine mapya. Kwa mantiki hiyo, serikali inayoiongoza imedhamiria na kujidhatiti kuendeleza shughuli zote za maendeleo yetu tulizozianzisha katika awamu ya tano na kutekeleza shughuli nyingine mpya tutakazozifikiria kwa manufaa mapana ya taifa letu. Faraja yangu ni kwamba baadhi ya miradi hiyo tayari imemalizika. Kwa mfano, hivi karibuni tunakwenda kuzindua au kulifungua daraja la Tanzanite pale Dar es Salaam ambalo ilikuwa ni ndoto ya Dr. Magufuli kuona daraja lile linakamilika. Hali kadhalika tumeendelea kuboresha na kuendeleza huduma za jamii ikiwemo afya, maji, elimu na umeme kama tulivyoelekezwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na kama tulivyojipanga kwa utekelezaji. Kwa hapa Chato, nataka niwahakikishie kwamba miradi yote tuliyopanga na ambayo tumeshaanza kuitekeleza itakamilika. Nafahamu pia ujenzi wa kivuko cha Chato hapa kazi tu kinachofanya kazi kati ya Chato na Nkome kimeshakamilika kwa 100% na kimegharimu shilingi bilioni 3.1. Vile vile ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Chato umefikia 95% kwa gharama ya shilingi bilioni 58.9 na stendi mpya ya Chato iliyogharimu jumla ya shilingi bilioni 13.2 imefikia 90% na mabasi madogo yameshaanza kujaa. Nataka niwaahidi wanachato, miradi hii itakapokamilika kabisa kabisa, nitakuja mwenyewe kuifungua kama angefanya Dr. Magufuli angekuwepo. Aidha, nimearifiwa kuwa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda inayojengwa kwa shilingi bilioni 34 unaendelea vizuri na baadhi ya huduma zimeanza kutolewa. Na wahakikishieni tena ndugu zangu wanachato, tutaikamilisha miradi yote hata ile midogo midogo ambayo sijaitaja hapa. Ndugu zangu, tunataka kujenga Tanzania ya kisasa na kuboresha maisha ya Watanzania wote. Tumetoka mbali na tunakokwenda pia ni mbali, na haya tunayoyapanga yatafanikiwa ikiwa tutadumisha umoja, amani na mshikamano au mshikamano wetu kama Watanzania. Na katika hili ninawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa letu na kuliweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu ndio kila kitu. Hata Biblia katika kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza mpaka wa pili inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengayo wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindaye, yeye aulindaye akesha bure. Mwisho wa kunukuu.
Maana yake ni kuwa sisi wanadamu hatuwezi lolote bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Hivyo tunategemea sana maombi yenu ninyi viongozi wa dini, ili atutilie baraka na tuwezeshe kuyakamilisha yote tunayojipangia. Ndugu zangu, siku ya leo ni ya tafakuri zaidi na maombi kwa ajili ya mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo basi nisingependa kuzungumza kwa kirefu. Hata hivyo, naomba mniruhusu nitumie jukwaa hili nirejee wito wangu